Kwenda kutimia na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Yes.
Kwamba kila kitu kipo fresh.
Yes, kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kikubwa dua na sala.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake.
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa zamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa na ndio maana tukamwita kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha hela wanakimbia nazo.
Wenye vidomo. Eh?
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
We usiniambie walikimbia nazo wapi Kisugu?
Si wamesema nyuma mwiko? Msemaji wao ukasema wanachanga pesa. Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu shege. Wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
Si ilibidi wamtumie.
Na ndio maana nikasema mtumie walete. Na sisi watu wa Simba tumemchagua msemaji wetu Ahmed Ally akachukua nini? Nendeni mkawaambie mzigo wa watu unahitajika shehe. Yes.
Mapema sana.
Yes.
Ushindi huu wanasema kwamba mtakaa kileleni lakini wanakuja kuwashusha. Wana pointi zao. Pointi zao.
Kileleni anakaa mtu mwenye afya, mwenye ugonjwa wa pumu hawezi kukaa pale, kuna baridi sana anaathirika na. Mwenye ugonjwa wa pumu pale kuna baridi hawezi kukaa pale, anakaa wenye afya. Na ndio maana watani wamejaribu nyuma mwiko, pumu linawasumbua, baridi kali, wameshuka. Mwamba amekaa kileleni pale, tunachezesha mabawa tu hivi.
Wenye afya zenu sasa.
Yes.
Maana wasiokuwa na afya ndo siku mbili wanashushwa.
Na ndio maana wameshuka, tunaendelea kukaa wenyewe. Wagonjwa wa pumu wale.
Kisugu tarehe 8 ndo itaamua. Naona kama shughuli imekuwa ngumu kuwatoa nyinyi pale kileleni.
Focus ya Simba, talent ya Simba kuangalia mechi inayokuja si tarehe ngapi? Tarehe 8. Waandishi msisaulishe. Mbona mnakimbilia kwenye tarehe 8 aliyakuwa mnajua tarehe 19 tunacheza? Mbona mnakimbia kwenye tarehe 8 mnajua tarehe 24 tunacheza na Azam FC? Mbona mnataka kutusaulisha? Simba sisi kama yule mkwezi ambaye anakwenda juu kwenda kuangua nazi, lakini kwenye nini? Vitobo. Ukiruka kutoka hatua moja kwenda nyingine unaweza kufanyaje? Kuteleza, kuanguka. Tunaruka step by step, step by step. Mbona mnatupeleka kwenye tarehe 8? Mna agenda gani asili?
Huko kwetu wanasema kwamba mnapita hizo
Kisugu Kiingereza naona kingi.
Kwa timu hii lazima ongee Kiingereza na lazima ongee Kimakonde.
Tukisikia Kiingereza, hatukusikia Kiingereza, Manyara Kisugu.
Lazima upige Kizaramo. Lugha zinakuja tu.
Kisugu, unasikia swali hilo huko?
Kisugu Manyara hatukusikia Kiingereza.
Ukunyoji shekhe, ukuwepo aliokuwepo umepata Kiingereza.
Kiingereza tumesikia wapi?
Kisugu umefurahi Kisugu.
Lazima tufurahi, vijana wanatupa raha na ndio maana tunaendelea kuwapa support. Mimi naamini waandishi mmekuwa mashahidi, spirit ya Simba imekuwa kubwa, timu inacheza kikubwa zaidi ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kukamilika. Kwa hiyo mwana Simba yote lazima tuwe na raha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafurahi na tunapongeza wachezaji wetu pamoja na management ya Simba kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Bwana Kisugu, shukrani.
Mbona macho?
Ya Chasambi jinsi ambavyo walivyokuwa. Si unajua ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika timu yetu. Lazima tuchukue nafasi hii tuwape pongezi sana management ya Simba, waliuona uwezo wa Chasambi na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Moja ya Chasambi alichokifanya leo si kwa sababu tu ya Chasambi anafunga, sababu anaingia uwanjani kuona namna ambavyo anakwenda kupambana na anaisaidia timu. Inshallah amepambana vizuri, watoto wote wamepigana jasho na damu, timu tumepata point 3, tumekaa kileleni, ni jambo jema kwetu.
Mnaongoza ligi sasa kwa pointi moja. Wao wanasema kwamba mmeshikilia kwa muda tu, lakini wanaamini
Hawajasema unawasemea mwandishi. Hawajasema unawasemea.
Wewe unaonaje lakini Kisugu?
wamezungumza kupitia kwa msemaji wao kwamba
Nasema hivi, hawajasema unawasemea.
Kisugu, kwa upande wako wewe unaonaje? Ni kwamba gari limewaka kwa
Mimi kwa upande wangu naona kwamba tumefika kileleni na tuna haki ya kukaa pale.
namna
Na tumekaa pale si kwa sababu tumepigiwa kura. Tumekaa pale kwa sababu tumepambana. Na swala la muda unazungumza wewe.
na unasadiki
Na ukitaka kuhakikisha kwamba sio muda, tupangie mechi kesho, kesho kutwa sisi tupige tumalize.
kwa tafsiri hiyo kwamba mnyama achomoki katika
Nimesema hapo awali kileleni hawezi kukaa mtu mwenye ugonjwa wa pumu, kuna baridi je.
Nani mwenye ugonjwa wa pumu?
Yanga Dar es Salaam, Young Africans. Na ndio maana wamemkimbia pale. Afya mgogoro, nyuma mwiko
wameshindwa kupaweza. Pamekuwa na baridi kali Kisugu.
Kisugu, unafikiri mnaweza kuchukua ubingwa msimu huu?
Mipango ya Simba iko hivyo. Malengo ya Simba iko hivyo. Target yetu kuhakikisha tunarudisha ufalme wa Simba katika bara la Afrika. Moja, kurudisha ufalme wa Simba maana yake lazima uchukue nini? Mataji yaliokuwa mbele yako. Inshallah mipango ya Simba kuweza kuchukua taji la NBC. Mipango ya Simba kuchukua CRDB Federation Cup. Mipango ya Simba kucheza finali na kwenda kuchukua shirikisho. Inshallah kikubwa dua na sala, mipango ya Simba itakwenda kukamilika. Performance ya Simba kila mmoja ameenjoy. Wewe mwandishi, nimekuona goli la tatu kuna shangilia, naongopa.
Tarehe 20 mwezi huu wa shirikisho la soka barani Afrika huenda likapanga ratiba sasa kwamba nani atakutana na nani katika kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa.
Bora sana kuwafanya Prisons kushindwa kufanya jambo lolote.
Dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hata mipango yao yote ya mashambulizi ambayo walikuwa wanaiandaa ilikuwa inafia katikati kutokana na ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mapema kabisa nilisema hii ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kuona maiti ikipiga chafa mochwali, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kimsingi nimesikitika vya kutosha kuona Simba Sports Club ambayo inafahamu endapo lolote likitokea dhidi ya kikosi cha Young Africans, kama Yanga ikipanda kileleni, maana yake inakuwa inazidiwa kwa idadi ya magoli. Simba yes imecheza mpira kwa kupata matokeo chanya, lakini binafsi kama chuma cha Mjerumani natamka rasmi, Simba imecheza mpira mbovu. Nilitegemea kuona Simba kuweza kuitandika vya kutosha Tanzania Prisons goli nyingi za kutosha, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Mshindani ambaye anashindana naye Young Africans sio timu ya kinyonge, hata kama jana imepata suluhu. Sasa ikitokea Young Africans imekwenda kileleni, maana yake Simba inaachwa mara mbili, inaachwa kwa idadi ya point, inaachwa kwa magoli. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, sitaki kuamini kwamba Simba kwa sababu ina mashindano mengi, lakini nilitegemea kuona hii leo Simba walau kuondoka na wiki, kuweza kushinda wiki dhidi ya kikosi cha Mafande Tanzania Prisons ambacho ukiangalia kocha wao ambacho amekisema jana, hakuna chochote ambacho amekibadilisha. Yaani sana mtu ambaye amekuheshimu mpaka na kuogopa, ndicho ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Kweli huwezi kushindana na Simba, si ndio? Lakini approach yako ya kushindana na Simba unapeleka ushindani wa aina gani? Sawa, discipline ambayo umeipeleka, unakaa nyuma ya mpira, unashambulia kwa staili ya aina gani? Unaona ni timu ambayo yani leo washangiliaji wa Prisons wameonekana ni maarufu zaidi kuliko wachezaji ndani. Ovyo kabisa Prisons imecheza leo hii.
Kwa namna ambavyo Elie Mpanzu ameweza kufunga goli lake la kwanza hii leo, kuna namna inaenda kumuongezea confidence kwake yeye kama mchezaji.
Yeah. Nabii Elia Mpanzu confidence aliyepata mechi ya kwanza dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. Mwanzo kabisa nikasema siwezi kuzungumza jambo lolote kama Nabii Elia Mpanzu sijamuona. Nilipomwona mechi ya kwanza nikasema huyu ni mchezaji. Watu wengi sana walikuwa wanamtuhumu kwa nini afungi, nikasema huyu mchezaji hata kama afungi, lakini fomu yake aliyokuwa nayo kiwanjani haikutii mashaka hata kidogo. Unanipata ninachosema? Tangu amejiunga na Simba, mechi yake ya kwanza, ushindi wa Simba kwa asilimia kubwa Nabii Elia Mpanzu amehusika kulingana na fomu yake kiwanjani aliyokuwa nayo. Ni mchezaji ambaye hafurukuti kama kina Pacome. Ni mchezaji ambaye anajua nini afanye kwa wakati sahihi, achukue pasi aondoke. Hafurukuti peke yake. Kwa Mpanzu kwa hiki ambacho amekifanya, Mpanzu ni mchezaji wa daraja la juu. Siwezi nikasema eti Mpanzu kwa kufunga goli moja eti nimekwenda kumuongezea pengine ujasiri. Atakuwa ni mchambuzi wa hovyo peke yake akisema haya maneno. Lakini mimi kama chuma cha Mjerumani siwezi nikazungumza uhuni na ujinga wa aina kama hii. Mpanzu kufunga goli moja limeongezea exposure. Hapana, ligi yetu ni ya kawaida kulikoni alikotoka.
Ladack Chasambi anaingia kambani, Mwalimu Fadlu Davids anamwamini kutokana na kitu ambacho kilitokea.
Yeah.